Pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya. Kwa anayetaka kujua ni pepo tajipatia.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Tunawapa shukurani walosimama kwa hili, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali. Muwe na tumwaamini kipenzi chetu Rasuli.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo.
Kwa majina naitwa Mwalimu James Mbati, ni mwalimu hapa Kipini Girls. Kwanza ningependa kuwashukuru ambao mmefika asubuhi. Tunamshukuru Bwana Faisal kwa kutupa viti ambavyo tunatumia hapa. Kama wanafunzi wetu mwaka huu wameongezeka na viti ambavyo tulikuwa navyo ni vichache, lakini kwa sababu ya msaada ambao ametupa tunashukuru sana, tunasema asante sana kwa kutusaidia.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Swale Said, ni mshirika wa Bwana Faisal. Kwa niaba ya watu wa Kipini nataka tumshukuru Faisal kwa bidii yake aliyofanya katika hii Kipini Girls. Yeye ndio mwanzilishi wa hii Kipini Girls, na kufanya maendeleo huyu Bwana Faisal ni kawaida yake, hakuanza hapa. Alipokuwa Kipini Primary alijenga ile dormitory ambayo ina thamani ya milioni 7. Yeye ndiye alienda mbio mpaka ikajengwa.
Na alipomaliza kule akatoa wazo kuanzishwa Kipini Girls. Kwa hiyo kwa niaba ya watu wa Kipini hatutaki kuwa wa nini wa shukurani. Kwa hiyo tunatoa shukurani za dhati kwetu kwa Bwana Faisal kwa kutufanyia hii miradi yote. Nataka tumuombee Mungu ampe moyo huo huo. Wa alaikum salam taala wa barakatuh.
Wanafunzi hamjambo? Pamoja na walimu, mimi naitwa Faisal Abdalla na ni furaha yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kwa sababu Mungu ndo ameniwezesha. Na unajua siku hizi we don't have to depend on any other, lazima tujitegemee sisi wenyewe. Nakumbuka niliambia mmoja katika leader ajaribu kusaidia na transport, hata sitaki nielezee zaidi, lakini kisiasa siku hizi ukiwa na watu wengi ndio unapata support. Sisi ni Waswahili very minority, kwa hivyo lazima tujitahidi. Na pia nawashukuru sana walimu wa hapa. Walimu, tuna organization ambayo tunaipanga kuwazawadia zawadi kubwa sana kwa yale mambo ambayo mmetuonyesha, pamoja na wale wanafunzi waliopita mtihani. Unajua katika sehemu zingine mimi nimeenda nikashuhudia wanafunzi wote waliopata grade za kwenda university, their parents hawatoi hata ndururu moja, wanasaidiwa. Lakini sisi tutamtegemea Mwenyezi Mungu. Nauliza swali moja, katika maeneo yote haya hakuna scholarship hata moja imeingia katika sehemu hii, na nyumbani niko na record ya mascholarship ambayo yameingia katika hii eneo constituency yetu. Hatupendi kusema, lakini na kufanywa wajinga sana sisi hatupendi. Tutashirikiana sisi kwa sisi na wale watoto ambao wanahitaji kwenda university, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana sisi kama sisi na watasoma bila shida. Na jambo la mwisho kwa wanafunzi wale waliofanya vizuri na wale ambao watafanya vizuri, tuna make an organization ya kufanya competition, na mmoja katika rafiki yangu ataleta shule yake from somewhere aje, tutafanya mtihani hapa, na mukishinda zile zawadi mtapewa wanafunzi, sidhani kama mtasahau. Najua kama siku zote mnapewa shilingi 1000, 2000, mara hii ni makompyuta na sijui mnahitaji yale, ndio mtakuwa zawadi zenu. Lakini nawahimiza muwe na bidii. Na pia mwisho natoa shukurani kwa mheshimiwa wetu pia, yeye ndo alikuwa mchezaji pati kubwa wa kuinua hii shule. Sitaki niwagonge sana, pia na zile sifa tuwapatie, lakini pia juu ya kuwa namshukuru, lakini asilale mpaka akakoroma. Pia ajue huku sisi ni wanaume twang'ang'ana, aangalie wale watu wanaong'ang'ana wasaidie, sio angalie watu ambao wamelala ndo awainua wasaidie. No, no, no. Kwa haya machache, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuru Bwana Faisal na kamati yake kwa kutuletea maloka. Maanake alikuwa hatuna maloka, tunakaa wawili wawili, wengine wanakaa watoto watatu. Sasa walituletea maloka leo, tunawashukuru. Mungu awabariki.
Shukurani zangu za dhati kwanza naregesha kwa Allah tabaraka wa taala. Shukurani ya pili naregesha kwa ndugu yetu mpenda heri Faisal Abdalla Sani kwa kusimama na wanafunzi hawa wa Kipini Girls kuwaletea maloka kama haya. Ningependa Faisal, kwa niaba nyingine pia wana shule hii wako na changamoto pia ya kisima. Ungetafuta madona ama marafiki zako ambao wanaweza ili muwapatie kisima ili huduma maji pia izidi kuboresha vizuri katika shule. Na pia natoa maoni yangu kwa wakazi wote wa Kipini, tushirikiane pamoja na Faisal, lengo na madhumuni kubadilisha maeneo yetu ya Kipini kwa jumla, kwa sababu tukitemegea sana viongozi, wanafunzi wetu ama watoto wetu watazidi kuumia. Kwa sababu nikasema hivyo ni vipi? Tana River mzima utaona mashule wanavyofanyiwa mambo mazuri mazuri ya Tana River, lakini viongozi wa Tana River kwa jumla wote Kipini wameacha nyuma pakubwa sana. Shule hii Kipini Girls, Kipini Second na Mapunga kule walipasi vizuri sana, lakini shule za Tana River zilopasi, viongozi wa Tana River wamefanya sherehe pamoja na community yao, lengo na madhumuni kuinua maeneo yao, lakini maeneo ya Kipini wameacha nyuma. Ningeomba kilio hiki kirudi katika MCA area Kipini, mbunge, senator, women rep.
Badala miaka ikifika, sisi wenyewe tutabidi tuchange maeneo ya Kipini, tuwapeleke maeneo ya Lamu, kwa sababu mnatugandamiza. Leo hii mpaka Faisal kutoa pesa yake ya mfukoni, lengo na madhumuni wanafunzi kama hao wapate maloka. Kwani nyinyi viongozi wa Tana River hamujui ama hamuoni ama hamusikii ama hamuambiwi? Lakini si hivyo, mwatugandamiza kwa vile si jamii ya Kiswahili tuko wachache sana, ndio maana mnatugandamiza sana. Ningependa ndugu yetu kama huyu aliyetoa amana kama hii ni Faisal Abdalla Sani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia, uzidi kupenda jamii ya Kipini. Na si msaada hunu, anasaidia kila aina misaada pande mbalimbali, tena si Kipini Town tu, hata mashambani. Sifa Faisal tunasikia na tunaona. Hatuna mengi kama Sauti ya Vijana, lakini tuwasema kama Sauti ya Vijana, tutawaandama viongozi wa Tana River bega kwa bega mpaka tuhakikishe watoto wetu ama shule zetu zimepata misaada pakubwa sana. Nasema shukran wa barakallahu fikum.
هل لك سر عند